KAS Media. Wow.
Naam, mtazamaji wa KAS Media, kama unaweza kuangalia hapo, tayari tumefika hapa uwanja wa Mwalimu Nyerere, kwa maana uwanja wa ndege, na unavyoshuhudia hapo ni kikosi cha Simba kimetua hapa na basi lake tayari kabisa kwa safari ya kuelekea katika mji wa Singida kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu dhidi ya Singida Big Stars. Ni mchezo ambao unatazamiwa unaweza ukaamua hatima ya klabu ya Simba kuweza kushika nafasi ya kuongoza ama kushika nafasi ya kwanza. Kama unavyofahamu sasa hivi klabu ya Simba ipo katika nafasi ya pili wakiwa na alama 17. Vinara ni watani wao Yanga wenyewe wana pointi 20. Kwa hiyo unavyomtazama hapo ni kocha wa Simba Juma Mgunda, naye ametoka kwenye gari hapo anajikuna kisogo hapo, kama unaweza kumwangalia ni miongoni mwa makocha wa benchi la ufundi wa klabu ya Simba. Tunaona hapo kuna baadhi ya wachezaji wenyewe bado hawajaanza kutoka, lakini ndio hivyo Simba wamefika hapa airport kwa ajili ya kuanza safari yao ya moja kwa moja kuelekea katika mkoa wa Singida kwa ajili ya mchezo wa Singida Big Stars. Naam, ni miongoni mwa makocha hao wa benchi la ufundi wakiongozwa na kocha Juma Mgunda. Guardiola mnene huyo ndo huyo anashuka hapo. Ukiangalia ameanza na matokeo mazuri mpaka sasa hivi bado amepoteza mchezo mmoja tu dhidi ya Azam FC, ndio mchezo ambao amepoteza, lakini mchezo mwingine ameweza kufanya vizuri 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 vizuri, na mpaka sasa hivi ni Selemani Matola, kocha msaidizi wa klabu ya Simba. Kuna maneno mengi ambayo alikuwa anasema kwamba anaweza kaachwa pembeni, lakini ndio hivyo bado yupo sana ndani ya kikosi cha Simba. Ni wekundu wa Msimbazi Simba, ndio hivyo mchezo ambao unatazamiwa. Je, wataanza kuongoza ligi kwa maana ya kushinda katika mchezo huo kwa idadi ya magoli mengi? Tunafahamu bigi kwa maana ya Singida Stars wako vizuri na wenyewe wamefanya usajili mkubwa, na tutaenda kushuhudia tena kwa awamu hii tukiona kwa wachezaji ambao washawahi kuchezea Simba kwa maana ya Pascal Wawa, Meddie Kagere na wengine wengi ambao washawahi kuchezea Simba watakaweza kukutana, itakuwaje hali yenyewe? Itakuwa ni vita kubwa sana. Beno Kakolanya huyu ameweza kupita hapo, na yeye tutaona je ataweza kufanya nini kuelekea katika mchezo huo. Lakini mara nyingi tumekuwa tukishuhudia Aishi Manula ama wengine wanapenda kumuita Tanzania Wani, ndo mchezaji ambaye mara nyingi sana amekuwa akiwa ndo naweza kusema mtu ambaye anaanza katika nafasi ile ya lango la Simba, Tanzania Wani. Tunaweza tu maoni ni mengi sana kwa mashabiki wa Simba wao kuelekea katika mchezo huu, na pressure kidogo imekuwa ni kubwa sana kutokana na performance ya Singida. Ukiangalia msimu huu amekuja tofauti kabisa na kipindi kile ambavyo mambo yalivyokuwa. Mzamiru Yassin na yeye huyo tayari amerejea. Mchezo uliopita kwa maana mchezo dhidi ya Azam alikosekana kwa idadi ya kadi kuwa nyingi, kwa maana kadi tatu, lakini katika mchezo huu wa Singida naye atarejea sasa katika kikosi, tuone pale katikati nani atacheza, kwa maana sasa hivi Kanuti tayari amepona na yeye kutoka katika injury. Tunamuona pale Jonas Mkude naye atakuwepo, Kapombe naye ndo yule pale naye amerejea katika kikosi cha Simba kutoka katika majeruhi. Kwa hiyo unategemea kuwa mchezo mgumu sana kutokana na hatuoni wachezaji wakiwa injury, kwa maana wachezaji wa Simba wengi tayari wamesharejea. Ali Salim naye kipa namba 3 wa klabu ya Simba naye anashuka. Kwa mtazamaji wa KAS Media, hawa ni miongoni mwa wachezaji wa Simba wakishuka hapa uwanja wa ndege wa Mwalimu Nyerere. Tumwache hapa kocha anajaribu kuzungumza mawili matatu na waandishi wa habari. Tusikie ni kipi ambacho anakisema hapa.
Kwamba leo ni safari yetu, tunakwenda Singida kupitia Dodoma. Kwa hiyo maandalizi ya kucheza na Singida tumeshakamilisha. Najua kabisa ni mechi ngumu, mechi yenye ushindani. Tunacheza na timu ambayo inacheza nyumbani. Unajua ligi ya safari ni ngumu, kwa hiyo tumejiandaa vizuri kucheza mechi hiyo ngumu. Kwa hiyo tuko tayari kwenda kushindana kwenye mechi ngumu Singida.
Wachezaji hali zao zikoje, lakini pia morali zao kuelekea mchezo huu?
Wachezaji wako vizuri, wachezaji wako vizuri kwa maana kwamba hata wale ambao walikuwa ni majeruhi robo tatu walishaanza mazoezi na wako vizuri. Ukimwacha Mwenda Na Joakim. Yeah, lakini mwingine ambaye anaweza kukosekana labda nafikiri ni hao wawili ambao hata mazoezi hajaanza, lakini the rest wote wako kwenye mazoezi.
Baada ya michezo kadhaa katika dimba la Mkapa mnakwenda mkoani katika uwanja wa Liti nafikiri pale Singida, na uwanja huo msimu uliopita Singida ilikuwa ligi kuu, kwa hivyo haukutumika msimu.
Ndio.
Mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnapata alama tatu katika mchezo uwanja huo?
Tumejipanga kwenda kucheza na Singida kwenye uwanja wa Liti. Hilo niliweza kukuambia. Kwa sababu ratiba ilikuwepo na nilikuwa najua kabisa kuna mechi na Singida itachezwa Liti, kwa hiyo leo ndio tunakwenda na Mungu ajalie salama, kesho kutwa tutacheza na Singida kwenye uwanja wa Liti.
Mwalimu, mnakwenda kukutana na timu ambayo pointi mnafanana licha kuwa wamewazidi mchezo. Na taraji mchezo namna gani, lakini pia inaleta pressure yoyote ikiwa mnalingana pointi hivyo na mnakwenda kuwania alama tatu kwa pamoja?
Almuhimu kama nilivyosema awali kwamba mechi itakuwa ni ngumu, mechi itakuwa na ushindani. Haya ni mashindano na Singida. Kwa hiyo wao kwa sala zao na maombi yao waombee vijana hawa tufike salama na mwisho yote tuende kwenye kupambana. Lakini tunakwenda kupambana kisha kwamba tunatafuta matokeo yaliyokuwa mazuri.
Boli tembee.
Boli itembee. Asanteni sana.